Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wanaambiwa wana wa Mungu wasikilize sheria ya Mungu katika agano walilokwisha kupatana wao watu wawili ambao wamefunga ndoa, ya kwamba mambo haya wanaoyaona sasa na vitu ambavyo vitakuja baadaye yao, hivyo vitu lazima wavitunze ili viwe baadaye kule mwishoni mwao, ili kizazi kingine kijifunze kwao. Na ndio maana tunasoma Biblia hapa, kuna vizazi vilipita katika vipindi hivyo. Ndio maana ndoa ukiziangalia ni sio kitu cha kawaida. Ndoa ni kitu, agano ambalo Mungu aliamuru Adamu na mkewe wafunge, lakini likawashinda kukaa katika neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona Ibrahimu naye alikuwa na mke mzuri, lakini kulitokea uovu katikati ya Ibrahimu na nani? Na mke wake. Na hii inazungumzwa sana, hakuna mhubiri ambaye hajui hii, kati ya Adamu nani, Ibrahimu na mkewe. Lakini kulikuwa na kitu kigumu kidogo pale, kwa sababu mke anakuambia hivi, muoe huyo hapo. Alafu baada ya muda akwambia mfukuze huyo hapo. Alafu yeye ndo alikwambia muoe, mfaje? Muoe. Yaani Ibrahimu anaambiwa wewe muoe huyu, mimi nimekuwa mzee. Alafu mpango wa Mungu haubadilikagi. Ndio maana kuna familia nyingi ambazo huwezi jua kule unapopita. Lakini leo hii tuko hapa tunataka tujifunze kwa neno la Mungu ili tutakapoenda kuombea agano lako wewe na agano langu mimi, ili Mungu ashughulike, ili ndoa zetu ziwe salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi tuko kwenye sayansi na teknolojia. Hata kama hutaki kuangalia utaangalia tu, si ndio? Kuna ndoa zingine zinafungwa kwenye mtandao kabisa. Bwana asifiwe. Naongea na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Ndoa zinafungwa sasa hivi kwenye mtandao. Binti anachumbiwa kwenye mtandao. Hamuoni mtu, bali wanatumiana picha. Picha yangu ni hii. Maana kamera inaweza kaning'arisha mimi hapa nikawa kijana kabisa mdogo. Alafu baada ya siku kukutana, unaona huyu mzee na huyu ni mzee. Huo ni ugomvi mkubwa sana. Yesu asifiwe. Si mna simu. Si mna simu. Yaani unajikuta umenunua picha nzuri, umeweka ndani kwenye moyo wako, unaanza kufunga agano hili. Lakini siku mmekutana live, unaanza kufikiri mara mbili, hivi ni mwache au ni? Umekwisha kuweka mapatano makubwa. Yesu asifiwe. Usikasirike sana, furahi tu, maana ni vitu vya ulimwengu wa roho, tutavijulia wapi? Na hata hii ni neema ya Mungu sisi kuvijua sasa. Yaani kama wewe unaanza kujua sasa hivi agano lako la ndoa kulitunza, shukuru Mungu, seme Mungu asante. Maana kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho unaanza kukifahamu. Ndio maana mambo yote tunayoyafanya hapa chanzo chake ni kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana Mungu alianza kwenye ulimwengu wa roho, ndoa ilianza kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Haikuanza. Ndio maana Mungu wetu ni roho. Nasi imetupasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Hauwezi kumwabudu Mungu huku nje kama ndani rohoni hujawa safi. Hauwezi kupanga mpango wa ndoa yako iwe nzuri kama ulimwengu wa roho ndoa yako inaanza kuvurugwa. Lazima ushughulikie kwenye ulimwengu wa roho ili ulimwengu wa mwili uweze kupata nini? Amani na furaha katika ndoa ile. Yesu asifiwe. Sasa ndoa ngapi ziko zina shida, zina kreki? Si nyingi sana. Kuna marafiki zako unatembea nao, wanakuletea hoja hizi, lakini na wewe huna mstari. Lakini leo tumepata mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Mithali tena, sura ya 3. Sura ya 3. Sura ya 3. Mithali sura ya 3. Mithali sura ya 3 mstari wa 4 peke yake. Na mstari huu kila saa tunasoma, tunasoma, tunasoma. Mithali sura ile ya 3 na mstari wa 4.
Mithali sura ya 3 mstari wa 4.
Ndio.
Neno la Mungu anasema, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile tu A inasema ndivyo utakapojipatia nini? Kibali na akili nzuri. Ukitunza agano lako la ndoa, Kuna mambo mawili unapata double. Cha kwanza kibali na akili nini? Nzuri. Ndio Biblia inasema kama unaweza kujipatia kibali na akili nzuri kwa kutenda haki katika ndoa yako, hakuna kwenda kulewa. Sasa kuna vitu vingi vinajitokeza. Hebu fikiria ndoa, baba ni mzinzi, mama ni mzinzi, hapo kuna ndoa? Hata usiposema amen, huko si unaona marafiki zako au sio, kama sio marafiki zako, ndugu zako wanakuletea maombi kila siku, tuombee tu, ndoa yetu haiko vizuri. Nini kimetokea? Wameruhusu roho ya ulevi, wameruhusu roho ya uzinzi, si ndio? Wameruhusu roho ya maneno. Ndoa zingine hazina ulevi, baba na mama hawana ulevi, lakini maneno hayaishi ndani. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzako ametoka kazini, amekuja labda kule kazini amekwazwa kwazwa kidogo, anataka kuja kujiachia nyumbani, aseme hivi, I say, yani leo kazini nimejisikia vibaya sababu nimekutana na watu wabaya, wamenisema vibaya bwana. Alafu anataka kukueleza, aseme hivi, yani asubuhi umeondoka mimi hujanisalimia mimi hivi, kumbe siku hizi huna akili. Wewe unafikiri kuna amani hapo? Baba anakata tamaa kukusalimia. Kama ni mama, kama ni baba ametangulia nyumbani, anasema yani asubuhi umenikwaza wewe. Unafikiri kesho tena kuna tokea amani? Kwa sababu agano linaanza kupata nini? Kreki. Nguvu ya kukaa pamoja inaanza kupungua, kwa sababu ndani yako hautampenda kama nafsi yako, utampenda nusu. Utakuwa unampenda kwa sababu unasema kwamba kwa sababu ni mume wangu tu, acha tu waone. Kuzaa hakuzuii, unaweza kuzaa hata kama mmegombana. Yesu asifiwe sana. Lakini kupendana kunaanza kuingia shida. Nini kimetokea? Ni kwa sababu ya kutokulitunza nini? Agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukitunza agano la ndoa tutapata kibali kwa Bwana na kwa wanadamu. Ndio Biblia inavyosema. Tukitunza agano tutajipatia akili nzuri. Maana kwa sababu kibali kinachotolewa kinaambatana na akili nzuri. Akili nzuri zinapatikana wapi? Katika neno la Bwana. Haleluya. Ndoa yako ina shida, mweleze Bwana. Mwambie Bwana, tangu jana ninapata shida. Mungu anaweza kushughulikia hiyo ndoa. Sisi wanadamu ni sehemu ya utumishi wa Bwana. Haleluya. Lakini mwenye kutimiliza utumishi wa Bwana agano likakae sawa ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe akiingilia kati katika ndoa ile, hata kama ilikuwa inachakaa, itarudi inakuwa mpya. Kwa sababu gani? Wamemkaribisha Bwana mwenye agano la ndoa, yeye analishughulikia, anashughulikia hiyo ndoa. Utashangaa na ndoa wanarudi wanapendana. Kwa sababu gani? Mungu ameingilia kati. Yesu asifiwe sana. Si ungepiga makofi kwa Bwana, tumani nimeongea kitu cha Bwana. Haleluya. Usisinzie kwenye kiti. Ninachotaka ndoa zifanyaje? Ziwe nzuri. Mwambie mwenzako, ndoa yangu mimi ni nzuri. Haleluya. Na nyinyi vijana kama mko humu hamjaoa, sikiliza nikwambie, Mungu ana mpango na ninyi. Lakini mpango huo mwanzo kurekebisha sasa. Mimi nilikuwa nafikiri siku moja mtumishi, tulikuwa tunafikiri tulikuwa tunaongea na wewe. Mnisamee wanandoa, na mimi ni mwanandoa. Tukawa tunafikiri namna ya kuwafundisha vijana. Lakini hatujapata kibali. Tukasema wanaotakiwa darasa la ndoa ni hawa ambao hawajaoa. Si ndio? Kwa sababu ndio wanafunzi. Sisi tulishaenda paka, wengine wameenda paka chuo sasa. Si ndio? Hebu fikiria mtu mwenye ndoa ya miaka 20. Unamfundisha nini sasa? Mwenzako na miaka 20 kwenye ndoa, wewe unakuja una miaka 5. Unataka kumfundisha mtu mwenye miaka 20, mwenzako yuko chuo. Haleluya. Yesu asifiwe. Lakini tukafikiri hatujapata tu namna ya kuanza, tunaanzaje sasa juu ya hao? Maana wana changamoto nyingi, kuingia kwenye ndoa kwenyewe kunaleta shida. Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Fungua Zaburi ya 50. Tunaenda kumalizia, nikutajie maombi mawili, twende tukaombe. Zaburi ya 50. Zaburi ya 50. Zaburi ya 50 mstari ule wa 16 na 17. 16 na 17. 16 na 17.
Zaburi ya 50 mstari ule wa 16 na 17. Ni mistari mizuri, inataka kukuonyesha kitu ambacho hatujaweza kukijua, tutakijua leo. Yesu asifiwe sana. Karibu mtumishi uweze kusoma hiyo.
Zaburi ya 50 mstari wa 16 na 17. Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hapa Biblia inavyosema juu ya lile agano. Na huku chini mstari wa 17 unasema wewe umeyachukia maneno ya Mungu, umeyatupa nini? Nyuma. Umesahau siku ile madhabahuni ulikuwa unaapa unavalishwa pete. Umeyachukua yale maneno umeyarusha wapi? Leo mimi navunja nini? Agano. Unapovunja agano ujue unaingiza udhaifu katika ile ndoa. Unapovunja lile agano ujue unaingiza kitu kibaya, hata watoto wako hawatakuwa na msimamo. Ndio maana tunakuwa na vitu ambavyo havionekani. Kwa sababu kwa nini havionekani? Ni kwa sababu kwenye agano tumetoka. Hapo Biblia inasema hivi, ina haja gani wewe kukaa na kitu cha kimungu huku ndani? Kwa lugha nyepesi, maana sheria ya Mungu huitaki mwenyewe. Yesu asifiwe sana. Kwenye ndoa Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wanaposikia mafundisho ya ndoa hawawezi kuja. Kwa nini hawaji? Sio kosa lao. Wanacheki kwenye maagano yao, kumekaaje kwenye agano lake na yeye na yule rafiki yake aliyemtangazia mbele za watu, kumekaaje? Hawawezi kuambatana. Unajua kwenye ndoa kuna vitu vingi sana hatuvisemagi. Wengine hawataki kuongozana tu yani hivi. Yaani ukiongozana hivi mwenzake ameshafika hatua 5 kule. Sasa wewe unafikiri kesho atakuambatana na wewe? Mtu anatembea spidi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda sokoni tu, sio wamegombana, ni wazuri tu. Hawana shida kwenye agano la ndoa. Lakini unakuta mtu yuko kule. Pale ninapokaa mtaani, kule eneo la kwetu kule kule kwenye mtaa, baba mmoja nikaa natafakari sana. Kila siku akirudi jioni wanagombana njia nzima na mke wake. Alafu huku wameongozana wamefuata njia. Siku moja nikamuuliza mke wangu nikasema, hivi hawa baba unawajua? Akaniambia sio wanakaa hapo nyuma. Na mpaka leo wanagombanaga tu. Mama anaweza akasimama akamwambia hivi, mbona unanifuata fuata bwana? Kwani unanifuata fuata? Si upite huko. Yesu asifiwe sana. Yaani kwenye ndoa kuna vitu vingi, lakini yule baba anavumilia. Anasema wewe ulikubali nikae na wewe, naye anamjibu. Na ni watu wakubwa, sio sisi. Mimi ni kijana, sidhani kama tuna umri nao hao watu wazee wawili. Wana umri mkubwa. Huyu anamwambia mwenzake, kwa nini unanifuata fuata? Na mwenzake anasema hivi, kwani sio hujui mimi nilikuja kwako? Hapo Biblia ilisema vizuri. Kuna kitu kimoja wanaume inawezekana hatujajua. Mungu atusaidie. Yesu asifiwe sana. Hatuna muda lakini tutakusomea Mungu akitupa kibali. Iko kwenye Mithali. Mwanaume atatoka kwao, si ndio? Ndio Biblia inavyosema. Ataambatana na mke wake. Wataenda kukaa pamoja. Si ndio? Nimesoma ule mstari nikarudia nikarudia nikarudia. Sijaona kwamba mwanamke anaambatana, bali inasema mwanaume ataambatana nani? Watakuwa mwili huu. Hilo swali kwangu ni kubwa sana. Sijui kwako wewe. Inawezekana labda mama hataki kuambatana na baba. Baba ametoka kwao, wewe umetoka kwenu, surudi kwenu. Kuna kitu kimoja ambacho kwenye ndoa watu hatujakijua. Kuna familia mtoto akiolewa hawataki kumwachia. Yaani wa kiume akishaoa bado mama na baba wanamhitaji nyumbani tu. Wanamhitaji nyumbani tu. Mbona jana hujaja? Mbona jana hujaja? Yule kijana hajatoka kule kwao, bado yuko kwao. Ujue nafsi bado inawadai kule kwao, sema huyu bado yuko huko. Kwa sababu kuna vitu walivyokuwa vitaka kwa kijana yule wamevikosa kwa sababu vimeenda kwa yule dada. Sasa hiyo ndoa itakuwa nzuri sasa? Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Naomba tusimame.
Nataka tukaombe. Lakini kabla ya okay, sorry, nilikutajia maombi. Andika kwanza, andika. Ndugu zetu wa vyombo karibuni. Mimi napenda tukifundisha tunaimba, alafu tunaenda kuomba. Paulo na Sila walikuwa gerezani. Hawakunyamaza, waliona wamefungwa miguu na mikono, lakini wakasema tuna silaha moja, mdomo uko wazi. Lazima sisi twende mbele za Mungu. Sasa mdomo wazi walifanyaje? Waliimba na kuomba. Ndio maana siku zote jifunze kuimba na kuomba. Unavuka katika ndoa yako. Yesu asifiwe sana. Ombi la kwanza tutaombea familia. Ombi la kwanza tutaombea familia. Na ombi la pili tutaombea ndoa. Simama kwa miguu yako. Hayo ni rahisi hata kwenye akili. Karibu ndugu zetu. Karibuni vijana, tuabudu pamoja. Njoni tuabudu pamoja. Yes. Jiachilie kwa Bwana. Na mahitaji kama unayo unaweza kuweka kwenye boksi hapa. Alafu baadaye tutaombea kwa pamoja.
Hakuna usiloweza.
Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, e Bwana, Mungu mwenye uweza, e Baba, katika siku hii ya leo, e Baba, ni siku yetu hii ambayo Baba umeiweka kwa namna yake, e Bwana. Tunakusihi katika siku hii ya leo, e Bwana, tunaomba uwepo wako na nguvu zako, e Baba, zishuke ndani yetu katika ndoa zetu, e Bwana. Uwepo wako, e Baba, kwa ajili ya kazi yako, e Baba, uliyoiweka hapa duniani, e Baba. Ndoa ni huduma kutoka kwako, e Bwana. Ndoa, e Baba, ni agano la kwako, e Mungu. Ulisisitiza lifungwe katika Mungu hali ambayo Baba ulikusudia mwenyewe, e Bwana. Ulipomuumba mtu mke, mtu mume, e Bwana, uliweka agano katikati yao, ukasema ya kwamba hastahili huyu mwanaume kuishi peke yake, ukamtafutia yule atakayesimama na yeye, ukamtafutia msaidizi, e Bwana. Nasi tunasema Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuja mbele zako, e Baba. Endelea kuomba, endelea kuomba, ombea familia yako, endelea kuombea familia yako, endelea kuombea familia yako. Usinyamaze, usifunue kinywa, Angalia, mwangalie Bwana, mwangalie Bwana. Ombea familia yako. Kwenye familia unajua kuna watoto, kuna mke, kuna ndugu unakaa nao. Wasiwe sababu ya ndoa yako kuharibika, wasiwe sababu ya wewe kukata tamaa, wasiwe sababu ya kitu chochote. E Bwana Mungu yuko tayari kukuhudumia siku hii ya leo. Mungu yuko tayari kukuhudumia wewe mama uliyechoka, wewe mama uliyekata tamaa, Yesu yuko tayari kukuhudumia. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana ya kwamba niko hapa. Yale maneno nayoyasikiaga kutoka kwenye kinywa cha mwenzangu leo nayaondoa, naweka neno jema ndani ya kinywa chake. Kuanzia saa hii, e Bwana, ile ndoa yenu, ile familia ikawe na amani, ile familia ikawe na amani. Funua kinywa chako, mwambie Bwana, usiwaangalie wanadamu hao. Mungu anasema ndipo utajipatia akili nzuri, ndipo utajipatia kibali kwa Bwana. Hicho kibali kikaende magotini kwa Bwana. Yehova Nisi, Yehova Elishadai, Mungu mwenye nguvu yuko tayari kukuhudumia jioni ya leo. Wewe dada omba, wewe mama omba. Ile ndoa changa, ile ndoa changa ina miaka 2, ina miaka 3, ina miaka 4, ina miaka 5. Yesu anasema ya kwamba mahali unapopita yeye yuko na wewe. Kama alienda na Yusufu jela, ataenda na wewe katika ndoa yako ili akuhudumie. Jioni ya leo ni jioni yako, jioni ya leo ni jioni yako. Ripaposaka, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, wewe kijana uliyokata tamaa, unasema ya kwamba huyu mwanaume gani? Leo Mungu ahuishe moyo wako, leo Mungu ahuishe nafsi yako, ili umjue Bwana, ili umjue Bwana. Bwana hajanyamaza. Ripaposaka Yesu Kristo akuhudumie. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Ombea watoto wako wasiwe sababu ya wewe kukosa amani ndani ya nyumba yako. Mwambie Bwana, jioni ya leo ni jioni ya amani, jioni ya leo ni jioni nzuri katika neema ya Bwana. Wewe ni Mungu uliye hai. Baba ameweka kitu maishani mwako, Baba ameweka kitu maishani mwako. Ndoa za watoto wako ombea, ndoa za watoto wako ombea, ndoa za watoto wako. Wewe ulio na watoto ambao wamekwisha kuolewa, wewe ulio na wajukuu wamekwisha kuolewa, Yesu mkumbushe, mwambie Bwana, kumbuka sadaka zangu, kumbuka sadaka zangu. Na wale wanaokuja na wale vijana wadogo ulio nao nyumbani wana safari hiyo hiyo, hebu mwambie Bwana, kumbushe Bwana, kumbushe Bwana asubuhi ya leo na jioni ya leo, ili Bwana aonekane maishani mwako. Yabosaka yandorobokuri ya mayando. Yesu Kristo, ingilia kati ndoa ya yule baba, ndoa ya yule mama, ndoa ya yule binti, e Bwana. Oh Yesu Kristo, tazama watoto wao mahali walipo, e Bwana. Ripabosaka inarabakuria.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuombea ndoa yako, endelea kuombea ndoa yako. Mtaje na mume wako, mtaje na mke wako, tamka neno, tamka neno. Mkumbushe Mungu kwa habari ya ndoa yako, mkumbushe Mungu kwa habari ya hiyo agano, hilo agano, nguvu ya agano. Kumbuka ile agano ambayo uliweka madhabahuni pale ile siku nyingi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, e Bwana, ukaonekane, ukajidhihirishe katikati ya kukumbusha. Wewe Yesu Kristo umesema kwamba nikumbushe, nikumbushe, nikumbushe kwa damu ya Yesu Kristo. Ndugu zetu hawa, ndugu zetu hawa tunakukumbusha e Bwana kwa habari ya agano, kwa habari ya agano la ndoa, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba e Bwana ukajidhihirishe tena, ukaonekane, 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 ukauishe tena kwa jina la Yesu. Ilo agano likarudi upya, ilo agano likadhihirike, ilo agano, ilo agano, ilo agano. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye hiyo agano, agano la ndoa lako. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu, damu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunaachilia kwenye hilo agano, tunaachilia kwenye hilo agano, agano la madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea, endelea, endelea. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, kumbusha wale vijana ambao ulio nao nyumbani, kumbuka agano lao wanasumbua. Mungu anataka hilo agano lisisumbue, hilo agano likae imara.
Mtoto aliyepita kwenye tumbo lako, mwambie Bwana, hilo tumbo lilibeba wafalme. Kumbuka sasa, kumbuka sasa, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, kumbushe Bwana. Usiangalie watu, angalia msalaba. Msalaba una asili ya mambo mema, msalaba una asili ya mambo mema. Hakuna jambo baya juu ya msalaba. Ukisikia neno msalaba, sio neno la kuleta hasara, ni neno la kuhuisha miili ya watu. Rabosaka, wewe ni Mungu uliye hai, wewe uliyealika semina hii, e Bwana, ni ya kwako, sio ya kwetu. Wale walioumizwa mioyo yao wakapate kupona, wakapate kupona, na walioandika mahitaji yao, e Bwana, wanachohitaji unajua, walichoandika unajua, ndani ya maagano yao, ndani ya maagano yao. E Mungu wa mbingu na nchi, e Bwana, simama pamoja nasi, e Bwana, simama na kazi hii, e Bwana, ni ya kwako, ni ya kwako, ni ya kwako, ni ya kwako. Ile ndoa ambazo, e Baba, zina manung'uniko fulani fulani, Yesu ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, e Bwana. Yule mama aliyekata tamaa anataka kuvunja ile agano, Yesu saidia, e Bwana, saidia, e Bwana, saidia, e Bwana. Yule kijana mahali alipo ameamua kukimbia, e Bwana, unaona, e Baba, ukamrudisha, e Baba, ukamrudisha, e Bwana.
Tukae wakati tunaandaa utoaji wa sadaka zetu. Karibu kwa ajili ya kuombea sadaka, mchungaji.
Baba Mungu mwema, tunasema asante kwa wakati kama huu na majira kama haya jioni ya leo, ya wema na mamlaka itoka kwako Mfalme wa ajabu. Asante kwa namna ambavyo umetuhuisha tena kufanya kuwa kiumbe kipya kwa utukufu wa jina lako takatifu Mungu aliye hai. Asante Mfalme wa ajabu, tazama ni wakati na majira yaliyokubalika bali pa machoni pako kwa ajili ya sehemu ya sadaka. Na katika kipindi hiki cha ibada ya sadaka, Mfalme wa ajabu, tunakusihi ukaachilie Roho Mtakatifu aende kuwa mwalimu na kiongozi wa maisha yetu, hasa kwa kila umoja umoja. Mfalme wa ajabu, aenda kumgusa na kumbariki na kumuisha tena na kumuinua na kumbarikia kwa utukufu wa jina lako takatifu Mungu aliye hai. Asante Mfalme wa ajabu, sadaka hizi tunazikabidhi mikononi mwako, zikaendelee kukulilia Mfalme wa ajabu, ukasikie vilio vyao, ukasikie mahitaji yao, ukasikie haja ulizo nazo mbele za uso wako Mfalme wa ajabu kwenye mbingu yako. Baba Mtakatifu, katika yote Mungu tunawachia mikononi mwako, tukiamini kwamba sadaka hizo sasa zinaendelea kubarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba nikiamini nikishukuru, ni katika jina la Yesu Kristo alimwombezi na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Basi tuendelee kumsifu Mungu huku tukimtolea Mungu sadaka.
Tutoe sadaka zetu, lakini pia kutakuwa na tangazo dogo ambalo tutalizungumza ili mlisikie kwa watu wote kabisa.